Ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki ambacho tumekuletea kutoka katika kanisa la PAGT Kamunyonge, ambapo kanisa hili likishirikiana na huduma ya mtoto TZ 609 wamekuandalia programu ambayo wameiendesha kwa ajili ya kusaidia kaya ambazo zimekuwa na tatizo la chakula kwa kipindi hiki. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 2017 kanisa liliandaa programu hii na kuzifikia familia au kaya 102 ambazo zilikuwa na uhitaji wa chakula. Katika programu hii kanisa limeweza kuwapatia kila kaya kilo 20 za mahindi, kilo 10 za mchele na kilo 7 za maharage. Mpendwa mtazamaji, hawa ndio wazazi ambao wako mahali hapa kwa ajili ya kupata chakula hiki ambacho kimetolewa na kanisa pamoja na huduma ya mtoto TZ 609. Na tayari tunaona wameshaanza kupokea chakula. Karibu na uendelee kutizama.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yalipo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo, nguo nyingi chatiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make
Mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, anibarikiwe, oh, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, oh, nami nibarikiwe. Ah, oh, naona.
Ndugu mpendwa mtazamaji, baada ya wazazi hawa kupokea chakula, wengi walikuwa na mengi ya kusema, lakini hawa ni wachache baadhi ambao waliweza kurudisha shukrani zao. Karibu.
Mimi ni Sikitu, mama yake na Jacobo. Yaani asante sana kwa shukurani ambayo nimeiona. Asante sana, yani nawaomba asante. Kuwa na moyo wa kutusaidia jamani. Muendelee kuwa na moyo ule ule wa kutusaidia sisi jamani. Yaani Mungu aendelee kuwasaidia muwepo ili muendelee kutusaidia jamani.
Mimi naitwa Shukurani Phineas, mwanangu anaitwa Robert Mwesigwa Ngali. Nashukuru sana kwa msaada mnaotuletea kwa watoto wetu. Tunaomba muwe na moyo huo huo wa kutusaidia. Sisi wengine tulishaachwa na wanaume, tuko sisi wenyewe tu tunahangaika na watoto wetu. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu awasaidie na Mungu awazidishie.
Majina naitwa Angelina Joseph Nyamwanga. Mimi ni mzazi wa Winifrida Juma. Tunashukuru sana jamani, Mungu awabariki kwa msaada wenu tumeupata. Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Masige Paulo. Kwa kweli tunashukuru kwa chakula ambacho umetusaidia. Watoto wetu walikuwa wanalala njaa, wengine hata uji wanashindia asubuhi na jioni. Najikuta afya zetu zinadhoofika sana kwa kukosa chakula. Tunashukuru sana kwa chakula mlichotupatia, kitatupiga hatua kwa nafasi tuliyokuwa nayo. Tunamshukuru Mungu kwa chakula. Leo kutukumbuka, muwe na moyo huo huo wa kuwa mnatukumbuka mara moja moja, mnatuletea chakula. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mashangi. Nashukuru sana na msaada wenu mliotupatia. Yaani nashukuru sana. Tulikuwa tumeteseka lakini nashukuru sana. Yaani nashukuru kwa siku ya leo nimefurahia mpaka mwili wangu umefurahi. Yaani Mungu yaani awajalie, aendelee kuwapatia. Nashukuru mno. Na kumwezesha mtoto wangu, yaani nashukuru. Sisi huku ni wazima, watoto wetu ni wazima, na tutaendelea kuwashukuru sana na kuwaombea.
Na hapa ndipo tumefika mwisho wa makala hii. Mungu akubariki.